Barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufika sehemu kama hii. Lazima tuseme alhamdulillah, na tunasema alhamdulillah kwa ajili ya neema ya Uislamu. Merudi katika uwanja wa Ruben tupate maswali mawili matatu, lengo na makusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, yaani mimi ni Mkikuyu lakini Muislamu alhamdulillah. Nimetoka hapa tu karibu Kiambu. Na wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Paul Barasa.
Paulo Baraza.
Mwanzo mwanzo nilikuwa naitwa Juma Baraza,
Mwanzo ulikuwa unaitwa Juma Baraza, lakini sasa unaitwa Paulo Baraza.
Kumaanisha nilikuwa Muislamu.
Naam.
Sasa Ukristo sielewi sana, lakini kuna mambo kadhaa huwa sielewi kwa Ukristo.
Sasa hapa ulikuwa Muislamu, lazima kwanza watu waelewe vizuri. Ni wewe ulikuwa Muislamu ukiwa unajielewa ama ni wazazi wako walikuwa Waislamu kisha wakahama?
Wazazi ndio walikuwa Waislamu, sisi tulipata kama wamehamia kwa Ukristo.
Oh.
Sasa ya Western
Kutoka upande ya Western. Western najua hizo kisa ziko nyingi sana kwa sababu missionary walipoingia kule walitarget ile weak point, wakajua kule kuna labda shida ya shule, wakajenga mashule, ikawa wanavuta watu polepole na wakaweka misaada mingi sana, ikawa wanakufurisha watu polepole. Lakini wewe ulibahatika ukaingia madarasa,
sikubahatika,
maana yake hukusoma madarasa,
sikusoma na niko na ndoto ya kukuja huko nijue Uislamu.
uko na ndoto ya kurudi katika Uislamu.
Sasa nilikuwa na swali, sikuelewa hii chanzo cha Ukristo, the word Christianity, sababu kuna imamu mmoja nilikuwa napita mahali anaelimisha watu akasema Christianity means pagan, sababu wale ni watu wenye walikuwa wakafiri, sasa wakakuja wakaitwa Christians.
Naam.
Sasa leo nimebahatika nimekupata wewe, so ningependa unielimishe pia mimi nijue the chanzo cha Christianity kilikuwa vipi na kilikuja vipi. Alafu swali lingine,
Ngoja kabla hujaenda swali lingine. Chanzo cha Christianity tukiangalia katika vitabu vya Biblia inasemekana watu wa kwanza kuitwa Wakristo waliitwa katika mji wa Antiokia ambao iko ni Syria ya kisasa, ambayo ni 11:25 Matendo ya Mitume. Nataka umuonyeshe vizuri asije akasema hakupata ujumbe, manake haki lazima iwe inafundishwa namna ilivyo. Hebu angalia na umuonyeshe ni wapi unasoma, asije akasema haku. 11:25 Matendo ya Mitume 25 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 1:25 ndio hii. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda ya mwaka mzima
Huyu ni Barnabas. Barnabas ndio alienda kumtafuta Sauli. Sauli ni yule amebadilishwa akaitwa Paulo, ambaye Paulo ni Mrumi, ni Mroma.
wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa. Kanisa huwa wanaita mkusanyiko ya watu.
na kuwafundisha watu wengi.
Naam.
Nao wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unasikia, wanafunzi wakaitwa Wakristo kwanza katika mji wa Antiokia ambao uko katika Syria, mpaka wa Syria na Turki ambao ni ya kisasa ama tunaita Taki ya kisasa. Hapo mpakani ndio wakaitwa. Sasa hawa waliowaita Wakristo mara ya kwanza kina nani? Msomee hapo chini aone na macho yake.
Hapo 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 maelezo comment.
Angalia na macho yako, usije ukanini. Hii ni commentary, ni maelezo ya waandishi walioandika. Sasa wanaeleza hili jina lilitokeaje mpaka likafika watu wakaitwa hivyo.
Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Unasikia wanasema Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Malizia.
Hilo ni jina la kupanga
Wanasema hilo ni jina walipanga, maanake watu walikaa wakalipanga. Malizia.
walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafasi wa Yesu.
Katika
Wapagani hao walilifahamu neno Kristo kama ni jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake.
Unasikia? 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 Kwa sababu Kristo maana yake ni cheo, lakini wale wapagani ambao walikuwa wanaishi katika Antiokia ndio wakapeana hilo jina. Unanielewa? So wale ndio wakaita watu hivyo. That's why unaona kidogo kuna mushkili kidogo.
Katika wale wasomi wa Biblia wengi hawalitumii, na ndio unaona kuna watu wanajiita Messianic. Sijui kama ushaisikia Wakristo wanajiita Messianic.
Yani
Sijasikia hilo.
Hujasikia? Wana headquarter yao iko hapa nini? Kwa sababu wao wanasema jina la mtu alibadiliki, wao wanajiita wa Messianic, maana yake wanamfuata Mesia.
Masia.
Unaona? Kwa sababu the original name ya mtu, kwa mfano wewe unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Achana na Paul ya nyumbani.
Naitwa tu Paul.
Paul nani?
Paul Juma Barasa.
Baraza. Kwa mfano nikija hapa niitane Wanyoike, wewe utaitika?
Sitaitika.
Kwa sababu Wanyoike sio jina ya?
Sio jina yangu.
Kwa sababu ulipozaliwa ulipatiwa jina inaitwa Bala.
Barasa.
Ndio hivyo. Naye Yesu alipozaliwa na mamake hakuitwa Yesu, kwa sababu Yesu inatumika East Africa. Unanipata? Kuna jina ambao alipewa na mamake ambao tunaambiwa katika Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Qur'ani 3:45. Taka umuonyeshe polepole ndio ajifunze. Najua yeye ni innocent inheritor, hatuwezi mpeleka mbio.
3:45.
3:45. Innocent inheritor.
Angalia hii ni Qur'ani eh? Ili kama ulikuwa na jina ya Kiislamu, hii ndio Qur'ani na hii ni tafsiri.
Tafsiri ya Kiswahili ya Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya.
Inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam.
ewe Mariamu
Mariam ndio jina original ya Mariam. Unaona? Anaitwa Mariam binti Imran. Tukisema binti Imran maana yake mtoto wa Imran.
Imran. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Unasikia jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam. So ukienda kwa Waluya wale ambao ni Waislamu pale Mumias wanamuita Isa. Ukija kwetu hapa Kiambu sisi Waislamu wa Kikuyu tunamuita Isa. Ukienda kwa Wajaluo Kogelo unawapata Wajaluo Waislamu wanamuita Isa. Ukienda kwa Wamasai wanamuita Isa. Ukienda kwa Watanzania wanamuita Isa. Ukienda kwa Wazungu wanamuita Isa, kwa sababu jina ya mtu haibadiliki. Na wewe ukienda Tanzania utaitwa Baraza, ukienda kwa Wazungu utaitwa Baraza, kwa sababu jina ya mtu haibadiliki, inabaki ni ile ile tu. Ile uliozaliwa ukaitwa na mamako, amekuita Baraza, inabaki Baraza. Mimi nilipozaliwa nimeitwa Ngugi Wanyoike, ndio inabaki hiyo. Hata nikienda kwa wazungu ni hiyo hiyo. Hata ukienda kwa passport itawekwa hiyo hiyo, haiwezi wekwa ingine. Kwa nini? Kwa sababu ndio jina niliyopatiwa na inaonyeshana wewe ni mtu wa wapi haswa. Na nipata vizuri eh? Because ukisema tu Baraza tunajua ni Western. Nikisema Ngugi unajua ni Central. Unaona? Nikisema sijui Lonyangapuo unajua huyo ni Turkana.
Turkana.
Unaona eh? Na nipata.
Haya.
So jina ya mtu haibadiliki, inabaki pale pale.
Maliza haya.
Unipata sasa?
Pata vizuri.
Ndio hiyo. Lakini sasa tunapokuja kwa Uislamu, Uislamu tofauti sana, kwa sababu Uislamu haijatokana na jina ya mtu. Uislamu sisi hatuitwi Wahamadia, ati kwa sababu tunamfuata Muhammad, hapana. Sisi tunaitwa Waislamu kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu akisema mimi ni Muislamu, maana yake amenyenyekea kwa amri za Mungu. Qur'ani 3:64. Taka muonyeshe kabisa.
3:64 inasema.
Naam.
Angalia hapo sasa.
Uislamu ndio dini peke yake haijatokana na jina la mtu. Imetokana na jina na sifa za Mwenyezi Mungu. Salam maana yake kujisalimisha, amani au kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Amani.
Sikiza habari.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Asante. Asante.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wala. Asante.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Watu wakikataa, no, tuseme tushuhudie. Tushuhudie ya kwanza, tulia kwanza, uende polepole tu ndio aelewe. Tunaambiwa tushuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu. Maana ya Uislamu, tushuhudie ya kwanza sisi ni Waislamu,
Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So ukisikia mtu ni Muislamu, maana yake ni total submit to the will of your creator. Umenyenyekea amri za Mungu. Mungu anasema peleka uso chini, hatuna question, tunapeleka uso chini. Mungu anasema tufunge mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9.
Katika kalenda ya Kiislamu. Ikifika mwezi wa 9 tunafunga. Alafu kufunga pia katika mwezi wa 9 na kufunga zingine uanga tunafunga funga ya sunna. Unaona eh? Na kuna siku nyeupe pia tunafunganga. Kuna siku ya sunna tunafunga Monday na Thursday. Unaona eh? Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sio ati unakaa mpaka ati venye unakaa siku sijui ngapi, hapana. Alafu hizo funga huwa zinasaidia kwa sababu digestion ya tumbo na nini, mambo mengi na maradhi huwa inasaidia. Kuna maradhi mengine mpaka ufunge ndio yaishe katika tumbo.
Sasa Wakristo ni wapagani ama sababu umesema walikuwa wanaabudia huko Antioki, na wenye wale wanafunzi ndio walikuwa wanaitwa nini
Tumesema wameitwa na wale wapagani.
Usikie ni jina la kupanga.
Ni jina walipanga.
walipanga
So katika manabii wote hakuna nabii alikuja akatangaza akasema kuweni wa Kristo. Lakini kuweni Waislamu, Mungu anasemaje 302 Qur'ani?
Angalia 302. Inasema hivi 302 inasema.
Naam, muonyeshe vizuri aone na macho yake.
Sorry. Haya ndio hii 302. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala Unaona, Qur'ani ndio inaamurisha watu wakuwe Waislamu. Kwa sababu ya nini wakuwe Waislamu? Wanyenyekee kwa amri za Mwenyezi Mungu. Na Mungu anatuambiaje? 5:3 Qur'ani leo hii.
5 aya 3 inasema, angalia hapo 5:3 ndio tunaelekea kufika.
3 Qur'ani. Naam. 5:3 Qur'ani. Taka nimuonyeshe vizuri.
Leo angalia hapa, leo nimekukamilishieni dini yenu.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
Nianze juu. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Wamekata tamaa.
Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Leo Mungu ametukamilishia dini yenu, haina upungufu, na ndio unaona hatugojei sijui ule anaitwaje Sudaisi kutoka Maka ama nani ati aseme kitu ndio tufanye. Hapana, kila kitu imekamilika, iko kwa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Uislamu haitaki options zingine za kutoka nje, hapana.
Qur'ani inatosheleza na kukutimizeni neema yangu,
Na tena Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Kwa nini Mungu anatupendelea Uislamu uwe dini yetu? Qur'ani 2:138. Ungezima tu ingekuwa mzuri sana kwa sababu tusaingia kabisa. Qur'ani 2:138. Sikiza habari 138.
Qur'ani 2:138 inasema haya
Kwa nini Mungu anatupendelea Uislamu uwe dini yetu? Ni kwa sababu ya hii 2:138 Qur'ani.
8 inasema hivi 138, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza, hii Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba,
Kwanza Mwenyezi Mungu ametupamba na Uislamu.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Unaona, Mungu anakuambia ukuwe Muislamu. Sasa wewe ni choice ni yako sasa.
Choice ni yako,
Manake sisi hatulazimishi mtu, kazi yetu tunakufikishia na tunakuambia hii ndio njia ya haki. Sasa ni wewe ukubali kutoka kwa nafsi yako. Ukikataa basi kuna adhabu Mungu amekuwekea, kwa sababu wewe umefikishiwa ujumbe na umeambiwa njia ndio hii.
ukakufuru.
Na ukakufuru ukakataa. Sasa ukikataa ni khiari yako na utaenda kuonana na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kwa sababu pia ameweka adhabu vyenye huwezi ishi Kenya bila sheria ya Kenya. Kenya wana sheria zao, na ukikosea sheria ya Kenya unawekwa sehemu wanaita jela. Lakini sheria ya Mungu ukikosea naye anakuweka, ukikataa kutubu anaenda anakuadhibu na moto wa Jahannam, ambao adhabu ya Mwenyezi Mungu hakuna binadamu anaweza linganisha nayo. Hapa duniani saa hii wewe watu wakisema wewe ni mwizi, wale ambao watu wanachomanga watu katika Uislamu ni haramu kuchoma mtu hata awe mwizi. Kuna sheria zake za mwizi za kufanya. Sisi Waislamu na ukiona mtu anachomwa awe mwizi na wewe ni Muislamu unaambiwa uondoke hapo, ukae mbali, usije ukaandikiwa dhambi ni miongoni mwa watu walioua.
kaa mbali naye.
Unanipata? Kwa sababu mwizi hana haki ya kuuawa katika Uislamu. Mwizi hauawi katika Uislamu. Mwizi anakatwa mkono na anakatiwa hapa na anakatwa baada ya kupelekwa kwa kadhi. Kadhi akamhukumu, akasikizwa, kwa sababu mtu anaweza iba, kumbe aliiba unga na watoto wake wanalala njaa. So lazima angaliwe huyu anaiba sababu gani. Akionekana ni njaa, kwanza anasaidiwa, kwa sababu ana haki maskini katika Uislamu kusaidiwa na kupewa mpaka zaka, asaidiwe ule maskini.
Lakini akionekana ni tabia amezoea, ameshikwa mara ya kwanza, ya pili akaletwa, ya tatu, huyu ni mazoea. Sasa jaji anasema huyu amezoea, basi anakatwa kwa sababu amezoea, ili watu wakimuona amepita wanajua ule ni mwizi.
Anakatwa mkono.
Lakini sio kuchukua mwizi unapeleka jela. Wewe unachukua mwizi wa kuku unapeleka jela, akitoka huko anakuwa ni mwizi wa bunduki. Sasa Uislamu haifundishi hivyo. Alafu wewe unaiba mtu anakuwa ni mwizi, alafu unaenda kupatia chakula ya bure. Hiyo hakuna katika daula ya Kiislamu, hakuna. Sheria za Kiislamu ziko wazi, zinaweka watu wazi. Anashikwa, anapelekwa, anaelezwa huyu ameiba nini, ni shida. Jaji mnakaa naye unasema ni shida. Basi jaji anasema huyu apewe zaka kwa sababu inaonekana ni shida ako nazo. Akipewa zaka, alafu siku nyingine tena ashikwa ameiba, basi inakuwa wewe ni kuzoea sasa. Wewe unachukuliwa hatua sasa.
Kuna swali la pili ambalo huwa sielewi sana.
Lete ya pili.
Kuna huyu mnyama anaitwa nguruwe.
Nguruwe.
Nguruwe. Sijui Waislamu wengi sijaona wa Muislamu amelea nguruwe kwa boma yake.
Naam.
Na sisi kama Wakristo tunaelewa story ya nguruwe kutoka mwanzo, lakini bado tunalea.
Naam. Naam.
Sasa na tunakula, baadhi yetu tunakula.
Naam. Naam. Naam.
Saa sielewi kulienda aje, kama Mungu alitusamehea hiyo ama namna gani, sababu naona watu wameshikilia ile imani yao bado ni Waislamu.
Nguruwe imekatazwa katika vitabu vyote, nguruwe imekatazwa 645 Qur'an. Muonyeshe Mungu amekataza. Na kitu Mungu akikataza, you don't have to question so much.
Hata kwa Biblia.
Wewe unaachana nayo kwa sababu Mungu ndiye amekuumba na anajua uzuri wako wewe na anajua sababu gani anakukataza ile kitu. So Mungu anajua kila kitu. So ukisikia Mungu amekataza, amekataza, wachana nayo.
Angalia hapa.
Sikiza anasemaje Mungu.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi,
Sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa ufunuo
niliyoletewa wahyi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu,
kwa mlaji. Kwanza tulia, kiwe ni mzoga. Mzoga ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu yake. Wewe umeingia kwa boma yako, uko na ng'ombe, ukapata ng'ombe zimekufa, haufai kula kwa sababu haujui kama zilipewa sumu, na ile sumu ina circulate kwa damu, na ikiingia kwa damu inaingia kwa nyama. Ukikula zile nyama na wewe utapatwa na ile sumu, utafariki. Unaona? So Uislamu kila kitu imeweka wazi. Ukipata kitu imekufa na hujui nini usikule. Hiyo ndio tunaita mzoga. Au damu. Damu tumekatazwa kunywa damu. Damu huwa inabeba maradhi. Na ndio unaona saa hii wewe ukiwa mgonjwa, upelekwe hospitali, hauongei, daktari kitu ya kwanza wanasemanga unawekwa maji zile drips, alafu wanasema mtoe damu tukapime kwa lab. Kwa sababu damu ndio ina contain magonjwa mengi. Na vyenye wewe damu yako ina contain magonjwa mengi, hivyo hivyo ndio damu ya mnyama ina contain magonjwa mengi. So unakatazwa damu. We kula tu nyama ambazo ziko sawa. Malizia.
au damu inayomwagika, au nyama ya nguruwe,
Asante. Au nyama ya nguruwe unaambiwa usikule. Malizia.
kwani hivyo ni uchafu,
Kwani hivyo unaambiwa damu na nyama ya nguruwe, unaambiwa ni uchafu nyama ya nguruwe.
au kile ambacho kwa kukhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Au kile kimekhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu, ukapata watu wanachinja kwa ajili ya mizimu, watu wanachinja kwa ajili ya uchawi, usikule hiyo nyama.
Mizimu kule hiyo nyama
Sisi Waislamu ndio watu peke yake, ukiingia mahali lazima uangalie angalie namna unavyokula. Sawa? Vitu ambao unakula ukipata imepikwa ipikwe na nani au nani ni samaki. Unapata? Samaki ukipata unakula. Ila sasa lazima pia lakini uangalie mafuta asiwe tena amepika na nguruwe, hapana.
na nguruwe
Samaki ni halali kwa sababu samaki akitolewa kwa maji anafariki.
unapika
Anakubaliwe sasa akuliwe. Unaona? So samaki anakuliwa. Ukipata samaki huyo unamkula. Lakini mambo ya kuku, kwanza pande hiyo ya Western watu wengi wananyonga kuku, hawachinji.
ama anagonga na mlango,
Baadhi ya watu wanashika kuku kwa shingo, wanakunja hivi, anang'oa nini? Ni makosa. Kwa sababu ule ni mnyama, Mungu amekuruhusu umkule, lakini sio mwadhibu.
ni iko na haki
Ako na haki yake. Katika Uislamu mbuzi ukitaka kumchinja hauwezi kunoa kisu mbele yake. Huwezi kumuonyesha kisu, lazima umpatie maji, umpatie chakula ndio umchinje. Unapata vizuri eh? Kwa sababu ni mnyama ako na uhai, venye wewe uko na uhai na venye wewe unahisi uchungu ndio yeye pia anahisi uchungu. Lakini Mungu ametuhalalishia tuwakule nyama zao, lakini sio mtese. Unapata vizuri eh? Na ni vibaya hata upate mnyama utake kula mbuzi unagonga na rungu ate anaanguka tu, ni haramu katika Uislamu.
na rungu, hapana.
Kila kitu kina haki yake.
Asante sana, nimeshukuru.
Na kwa Biblia hujaona.
So karibu katika Uislamu. Unajua naona au kwa Biblia hujaona mambo ya nguruwe.
Biblia hujaona mambo ya nguruwe.
Oh, umeona tu kwa Qur'ani.
Acha tukuonyeshe hapa kwa Biblia.
Hata Biblia imekataza. Unajua wazungu kidogo kuna wale baadhi yao wanaangalia haki za wanyama, lakini sisi wa Afrika kidogo haki za wanyama hatuangalii. Wazungu watakushika ukibeba beba mnyama hivi hivi mchezo mchezo, wana haki zao za wanyama na inafaa, wametoa tu kwa Uislamu.
Haya mambo ya Walawi. Mambo ya Lawi
Kwa Uislamu. Walawi 11:7 ya 7
11 aya 7 inasema. 11 aya 7 mambo ya Walawi 7.
ya 7. Nguruwe hiyo
Angalia hapa 11:7.
7.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato
Na nguruwe, kwa sababu nguruwe ana zile hooves katika miguu yake. Alafu nyama ya nguruwe almost 70 ama ni mafuta.
80% ni mafuta
Unanipata? Na sio mzuri mafuta sana. Alafu nyama ya nguruwe hivi hata ukipika namna gani. Nyama ya nguruwe ina wadudu wengi sana. Hebu enda uangalie research ya wanasayansi. Hata wacha sasa mambo ya nini useme basi ukubali Mungu nini, enda uangalie wanasayansi wanapatiana nguruwe venye ana maradhi mengi. Sio vizuri kuzoea nguruwe. Ana magonjwa mengi sana ukizoea kula nyama ya nguruwe. Alafu nguruwe kama wewe umewahi enda, hebu sikiza nguruwe wakati mahali nguruwe amefugwa, hebu sikiza harufu ya kinyesi yake. Inaenda kulingana na ya binadamu, harufu ya kinyesi yake. Lakini enda usikize harufu ya kuku, ile waste yake, mavi yake, enda usikize ya ng'ombe.
kama ya ng'ombe, ya mbuzi.
Ya ng'ombe hata ukiwa hapo utakulia chakula pale, au usikii ile harufu kwa sababu anakula nyasi na vitu vingine. Lakini nguruwe anapepeta kila kitu anapatana nacho. Unanipata vizuri? Sikiza Mungu anasemaje?
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Na nguruwe ana zile hooves, ehe. Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati.
lakini hacheui.
Lakini nguruwe hana kitu tunaita chewing cud kama binadamu. Binadamu hana chewing cud na nguruwe hana. Ukiona ng'ombe imelala inarudisha ile majani inaanza kusiaga. Mbuzi ikilala inarudisha ile majani inaanza kusiaga. Hiyo ndio inaitwa chewing cud. Malizia.
Yeye nguruwe ni najis kwenu,
Yeye nguruwe, nguruwe unaambiwa ni najis kwenu. Najis ni kitu ambacho hakifai. Malizia.
msile nyama yao
Sio mimi, hii ni Biblia pia inasema msile nyama ya nguruwe
wala msiguze mizoga yao,
wala msiguze mizoga yao. Kwa nini?
hawa ni najis kwenu.
Kwa sababu hao ni najis kwenu. Kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe, wanafanya uchawi hivi na nguruwe. Unajua mchawi sio ule tu unasikia ni mchawi. Wanachukua mafuta ya nguruwe, anapaka mtoto. Akipaka mtoto anasema ni kinga ya wachawi, ati huyo mtoto hawezi rogwa na wachawi. Maana yake kinga yake ni nguruwe. Na wewe unafaa kutegemea Mungu. Mungu ndiye atakulindia watoto wako. Na nipata vizuri. Na kuna wengine wanabeba mfupa ya nguruwe wanaweka kwa nyumba au wanaweka kwa shamba, ati mchawi hawezi pita hapa ama nini. Hiyo yote ni uongo, kwa sababu wewe umekosa kuweka trust yako kwa Mungu, umetegemea wanyama aliowaumba Mwenyezi Mungu, na hiyo inakuwa ni shiriki, kwa sababu hiyo ni wanyama alioumba Mwenyezi Mungu, na wewe unafanya shiriki na Mwenyezi Mungu.
Tena nguruwe,
Unafaa kumtegemea Mungu peke yake. Alafu nguruwe ukikula unaambiwa utachomwa.
angalia malipo yake iko wapi?
65:4 Isaya.
4, kitabu cha Isaia. Waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Wanaokula nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vichukizavyo
na mchuzi wa vitu ambavyo vinamchukiza Mungu.
u katika vyombo vyao.
Malizia.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Kwa nini?
Watu hawa
Watu hawa wanaokula nyama za nguruwe na mchuzi ambao ya vitu vinamchukiza Mungu ni moshi, ni moshi puani mwa Mwenyezi Mungu, ni moto.
ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Tena Mungu anasema hawa watu wakitembea anaona wewe ni moto.
Ni moto.
Kwa sababu unafanya kinyume na Mungu. So karibu katika Uislamu.
Umeelewa?
Asante sana.
Unasemaje sasa karibu katika Uislamu? Manake saa hii umefikisha 18 years. Chukua Qur'an. Umefikisha 18 years. Saa hii sasa utegemei wazazi ama bado unategemea wazazi?
Asiwategemee hasa.
Nchi ya Kenya ukifika 18 years unapewa kitambulisho, uko na unaweza fanya decision. Maana yake we ni mtu mzima. Unaweza fanya decision ukasema, na ndio unaona kuna watu wengine isipokuwa wanafanya decision za laana. Mtu anaandika will, anasema ati nikifa nichomwe. So unaona watu wanafanywa cremation, so wanaita cremation, sijui ile unawekwa kwa moto unachomwa unakuwa jifu yako inaisha hivyo. Hiyo ni makosa. Unafaa uzikwe kwa sababu umetoka kwa mchanga, rudi kwa mchanga. Yeah. Mtu akifa anafaa kuzikwa, sio mambo ya kuchomwa. Ndio unaona katika Uislamu ni haramu hata kuchoma maiti. Labda upatikane katika accident, labda kama hiyo explosive ilitokea ya gas, Ukachomeka, hiyo ni bahati mbaya. Unapata? Lakini we kuandika kwa wili ati nikikufa nichomwe ni makosa. Na ndio unaona ni makosa kuchoma hata mwizi.
Kweli. Sasa nimeshukuru sana, nakaribisha wenzangu wakiwa na maswali pia waulizie wajue.
Unakaribisha kusilimu.
Oh, bado wewe hujaamua kusilimu? Hiyo ni choice.
Choice yako.
Nitasilimu lakini
Uko ukingo wa motoni ndugu yangu.
nitajiunga na nyinyi very soon, very soon.
Very, very soon.
Yeah.
Basi inshallah hatuwezi kukulazimisha. Kwa sababu kazi yetu sio kukulazimisha, kazi yetu ni kukufikishia. Muhammad ulikuwa umemjua ni nani?
Muhammad, nimekuambia awali tulizaliwa tukapata kama
Ndio hiyo, wewe mwenyewe ulikuwa umemjua Muhammad, wewe ukusoma unamjua Muhammad kidogo hata
simuelewi.
umuelewi Muhammad. Aya 11:17 Qur'ani. Muonyeshe.
Haya.
11:17.
11 kusoma.
Huyo hakusoma yeye, sio kupenda kwake. 11:17
11:17 inasema.
Qur'an.
Haya, angalia hapo. Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake?
Sikiza, mtu ambaye yuko na dalili ambazo ziko wazi kutoka kwa Mola wake, kwa sababu sisi hatusemi Muhammad ni mtoto wa Mungu, hapana. Hatusemi Muhammad ni Mungu, hapana. Muhammad ni mtu, lakini kapewa cheo cha unabii na Mwenyezi Mungu. Nanipata vizuri?
Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad,
Asante. Naye ni Nabii Muhammad.
na anayefuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
Asante. Hey. Asante.
Na kabla yake kulikuwa na kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehma, nayo ni Taurati, ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Hey. Aha. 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 Hey. Aha. Asante.
Anayeweza kuwa muongo hawezi kuwa, anaweza kuwa muongo hawezi kuwa muongo.
Aha. Aha. Asante.
Basi hawa walioongoka wanamwamini yeye, na atakaye mkataa katika makundi ya maadui, basi moto ndiyo mahali pa miadi yao.
Hey. Aha. Hey. Aha. Unasikia?
Basi usiwe katika
Tunaambiwa kuwa mpole kidogo. Tunaambiwa huyu Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na yeyote katika wanadamu atakayemkataa itakuwa makao yake ni motoni,
motoni.
kwa sababu huna hiari ya kukataa manabii wa Mungu.
Usemi ni Mungu amesema
Unanipata? Na kabla yake alikuwako Nabii Musa, na Musa alikuwa na kitabu ambacho pia kilikuwa kinaongoza, kilikuwa kinaitwa Taurati, kwa sababu Nabii Musa alayhi salam alipewa Taurati.
Taurati
Na pia wale walikadhibisha Taurati, Mungu ataenda kuwachoma. Na pia Muhammad kaletwa na akapewa Qur'an. Yeyote atakayemkataa, basi Mungu anasema makao yake yako motoni.
makao yake ni motoni.
Sio mimi nanukuu namna ilivyoandikwa. Na nipata vizuri. Na kwa nini sasa unaambiwa ukimkataa Muhammad? Ni kwa sababu kutumwa kwake ni tofauti na mitume wengine. 25:51 Qur'an.
25.
51 Qur'an.
Haya, 51. Angalia hapa 25
51 Qur'an.
inasema hivi: na kama
Na kama
tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao. Kama hapa Nairobi kungeletwa mwonyaji, ukienda wapi kunawekwa mwonyaji, ukienda Western kungeletwa nabii wake. Lakini Mungu anasema hakufanya hivyo, amefanyaje?
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote.
kwa watu wote.
Ndio unaona wewe Mluya, mimi Mkikuyu. Unaona, ukienda upate huyu ni Mjaluo, upate mwingine ni kabila ingine. Tukiingia kwa msikiti hauwezi kujua kabila ya mtu. Kwa nini? Tunazungumza wote lugha ya Kiarabu. Utasikia imamu Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Unaona, Akianza anamalizia. Hakuna mambo ya kuongea ati lugha yake pale akinini, hapana. Hautajua Mchina. Hata Mchina akikuja, wale wa China wazungu Waislamu wakikuja wanaingia kwa msikiti wanasali wepesi sana, na hajui Kizungu na hajui Kiswahili, anajua Kichina.
Waislamu.
Lakini akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, anajua Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Unasikia akisikia ashhadu an la ilaha illallah, anasikia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammadu rasulullah, anasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasikia hayya ala swala, hayya ala fala, njoo katika kusali, na ni Mchina anasikiza, anakuja. Lakini ole wako sasa wewe haujui lugha ya Kikuyu, ukakuja kwetu hapa Kiambu na wewe ni Mkristo, kanisa wanaongea lugha ya Kikuyu na wewe ni Mluya, hautaelewa.
Elewa.
Unaona? Lakini wewe Mluya Muislamu ukikuja hapa Kiambu, kuna msikiti tunamalizia iko hapa sehemu inaitwa Nyathuna. Ukiingia tu pale pale tunapata watu hata ni Mjaluo, kumbe anafanya kazi kwa hospitali iko hapo kando. Anasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, na hajui Kikuyu, anakuja. Akipata ni imamu ni Mkikuyu, lakini akiingia pale lugha ni moja. Kwa sababu imefanywa hivyo kwa ajili ya watu wote wawe united, wamwabudu Mungu, usiwe na visababu. Karibu kwa Uislamu.
Asante sana inshallah.
Haya, inshallah Mungu akuongoze.
Nani ana swali sasa?
Wanyoike. Na wewe?
Naitwa Kipyegon Tony.
Yeah.
Kipyegon Tony.
Kipyegon, serikali.
Kipyegon, serikali
Serikali. Oh, serikali eh. Kipyegon.
Chamge.
Missing you.
Missing.
Asante sana.
Haya.
Tuna Wanandi wengi ambao ni Waislamu.
Ni Waislamu bwana.
Kama hujawapata ukienda panaitwaje hapa? Tuna wengi sana Waislamu. Sotik.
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 Msikiti ya Sotik.
Msikiti ya Sotik tuna Wanandi.
Hata Eldoret Town.
Unawapata ni Waislamu. Na wakikuja, nikifika tu huko wao wanaongea Kinandi yao, tukiingia kwa msikiti imamu anaongea nini Kiarabu, tunaelewana kila kitu.
Na Imam Mnandi eh?
Na imamu ni Mnandi. Unaona?
Lakini tunasali na yeye.
Yaani ukiingia sehemu yote uwakosi Waislamu. Swali yako ungependa kuuliza Waislamu?
Swali moja ni umesema Muislamu hawezi akachomwa.
Ni makosa Muislamu kuchomwa, ni haramu. Ni haramu kuchoma Muislamu.
Binadamu yoyote.
Wacha Muislamu.
Binadamu yoyote.
Muislamu ni haramu kuchoma, Mkristo ni haramu kuchoma Muhindi. Muhindi akikufa katika daula ya Kiislamu na ile desturi yao ya kuchomwa, hata chomwa. Maybe wamchukue wamsafirishe wakachomee mbali, kwa sababu ni haramu kuchoma maiti. Labda tu ile accident itokee,
Moto ikatokea
kama roli ya petroli imeanguka watu wakachomeka, hiyo ni bahati mbaya. Lakini wewe kushika mwili hivi ukachoma ni haramu. Hata mwizi hachomwi, hata awe nani hachomwi, kwa sababu adhabu ya moto hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu.
ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ile nini iko huko Makindu, ile msikiti iko huko ni ya Waislamu ama ni ya Makindu?
Makindu kuna Waislamu, kuna msikiti ya Waislamu.
Lakini kuna misikiti mbili. Kuna msikiti ya Waislamu na kuna msikiti ya Wahindi.
Labda wewe umeona hiyo sio msikiti ya Wahindi. Unajua Wahindi katika ile tempo zao wanajenga kama msikiti, unaweza ona kama msikiti.
Temple ni temple
Kuna Wahindi Waislamu ambao wao wakikufa wanazikwa, hakuna mambo ya kuchoma. Lakini wale sijui Karasinga wale wanaweka sijui dota hapa, hao ndio wanachomanga mili yao katika desturi yao, na si Waislamu.
Na si Waislamu.
Akiwa Muislamu hawezi chomwa, tunazika.
Kuna boss wangu nilikuwa nafanyia yeye kazi, hata kwa kampuni yake alijenga msikiti.
Naam.
Waislamu walikuwa wanaenda hapo.
Naam.
Lakini dakika ya mwisho wakati yeye mwenyewe alikufa alichomwa. Hiyo ndio nilikuwa nauliza tu peke yake.
Labda yeye hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu.
Yeye labda, unajua Wahindi wanapenda kufanya zinaitwaje, yani wanapenda sana kusaidia.
Sadaka wanapenda.
Wanatoanga sadaka sana. Wahindi wengi hata hao nasikia wako na dota hapo, utapata wamepika chakula, wanaalika watu. Wanapenda sana hata kupeana unga na nini. Labda alisaidia kujenga, lakini yeye sio Muislamu. Akiwa Muislamu ni haramu na hakuna shekhe anaweza kubali achomwe. Hakuna. Labda yeye hakuwa Muislamu ndio akachomwa, lakini akiwa Muislamu hawezi chomwa.
Kuna Kalasinga amejenga msikiti.
Ni sheria ya Uislamu. Wako mimi najua na ni Karasinga anaweza saidia akajenga, ndio hivyo, lakini yeye si Muislamu.
Sawa? Na ni Kalasinga. Sawa?
Lakini akiwa Muislamu hawezi chomwa. Ni haramu kwa Uislamu kuchoma mwili.
Unaona hapo opposite Taj Mall hapo kuna kampuni inaitwa Multipolia, sijui kama unajua.
Naisikia.
Multiple ndio nakwambia amejenga msikiti.
Iko msikiti hapo.
Lakini sio Muislamu.
Unamjua Sheikh? Sheikh.
Mi najua Sheikh.
Sheikh unamjua Multiple? Mimi nilikuwa nauzia spare part.
Mi najua.
Si unaona?
Sawa?
Si hata ako hapo Subaru Kenya opposite.
Alafu.
Si unaona?
Sasa hiyo msikiti iko
Mimi najua huyo Muhindi amejenga msikiti. Huyo Multiple.
mwenye alikufa huyo sasa, hata yeye alikuwa anaenda hapo kwa msikiti. Sasa na dakika alichomwa.
Hawezi kuwa Muislamu akachomwa.
Hiyo
Haiwezekani.
Hiyo ni haramu.
ndio mimi nakwambia.
Kama alichomwa basi amejiwekea adhabu mpaka kwa Mungu, ataenda kuchomwa. Because katika desturi ya Uislamu binadamu akifa tunaambiwa tu aoshwe, Na kuoshwa kwake, sijui kama usaihudhuria Muislamu akioshwa.
Sijawahi.
Unatakana uhudhurie. Analalishwa hivyo, anafunikwa kama ni mwanaume, lakini kwa wanawake huwezi hudhuria. Unahudhuria tu wanaume wenzako. Anafunikwa kuanzia hapa mpaka hapa.
Kama unajua
Tulia. Na nakuja kama huyo nini, huyo sio Muislamu. Ukioshwa anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Nguo tunapatia wale watu hawana nguo. Kwa sababu nguo tunapeleka kaburini ya nini? Anafungwa na kitambaa nyeupe, anaenda anazikwa. Hakuna mambo ya kuchoma Muislamu, ni haramu kuchoma Muislamu.
Ama umeona hiyo kilemba kubwa, umeona ni Muislamu.
Awe maiti. Hiyo kiremba kubwa sio Muislamu, hapana. Akadhani labda ni tabligh, sio tabligh, hapana.
Sio huyo bana.
Wale ni Wahindi, Wahindi wana hiyo desturi yao ya kuchomwa, lakini wale ambao si Waislamu, wale Waislamu tunawazika kila wakati. Mtu akifa tunakimbiza hapa Kariakoo au tunakimbiza pale Lang'ata.
Lang'ata.
Hata huyo tunaongelelea alichomwa Kariakoo, si mahali pengine.
Wahindi wengi wanachomwa pale, like wako na kaburi yao pale wanachomwa, unawekewa hiyo kanini hiyo kanaitwaje kajivu, unawekewa kwa kabakuli unaenda nayo, lakini ni makosa sana kusoma.
Wako na kaburi yao pale.
Na ndio nikasema hata Wakenya sasa hivi wameanza kuingia kwa hiyo desturi. Wengi nimeona matajiri wanaandika wili ati akikufa anachomwa, ni makosa. Sio vizuri.
Kwa sababu kama unajua shehe
So hiyo haiko katika Uislamu. Sasa tuache hiyo, ni ya mtu personal. Sasa hiyo ni ya mtu personal na sio Muislamu na haijaandikwa mahali popote.
Muislamu. Sio sink, check, sio sink. Unamjua wakati walikuwa lunga lunga.
Hapa mimi namjua.
Mimi nilikuwa napeleka spare kila siku pale.
Sawa.
Anajua.
Sasa hiyo ni ya mtu personal.
Wote mimi najua.
Hiyo au sio Waislamu.
Sasa wachana hiyo.
Sisi tunajadili ile kitu iko katika Qur'ani.
Lakini Sheikh ni Muislamu.
Sheikh ni Muislamu.
Sheikh ni Muislamu. Yule anasimamia pale ni Muislamu.
Sheikh ni Muislamu au ni jina inaitwa mzee pia. Hata wewe tunaweza kuita Sheikh, huyu tunamuita Sheikh, mtu yote ambayo kidogo umri wake imenini ndio hivyo.
Haya, ni sawa, nimeshukuru. Nilikuwa nauliza tu hiyo peke yake.
Umefahamu eh?
Hauna swali lingine?
Ah, sina swali.
Aleta
Na mimi na swali pia. Unajua sasa wewe nani wewe kwa nini usiwe Muislamu?
Mm?
Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Sasa unajua si tulizaliwa kama ni Wakristo, nyinyi mkazaliwa kama Waislamu. Hivyo tu.
Mimi sijazaliwa, kila mtoto anazaliwa akiwa Muislamu, lakini mimi nilikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Mimi kwetu ni hapa Kiambu. Nimesomea shule ya Missionary School. Sawa eh? Nimebatizwa pale, nimefanyiwa mambo mingi pale, nikawa altar boy. Lakini nilipofika miaka, unajua kila mtu Mungu amempa akili. Sawa eh? Nikafika mahali nikaangalia, nikaona hapana, lazima nisome vitabu. Nilipoangalia vitabu na nikauliza uliza, nikakuja nikaona haki iko. Nikafuata ile ukweli mahali iliko. Kwa sababu ukisema hivyo labda wewe ndio umezaliwa katika Ukristo, lakini babu yako hakuzaliwa katika Ukristo. Walikuwa watamaduni, kwa sababu Wakikuyu walikuwa na utamaduni kabla mzungu hajakuja akaleta Ukristo. Walikuwa kwa utamaduni wao, hawakuwa wanajua Ukristo. Ama hujui Wakikuyu walikuwa na utamaduni wao.
Wako mpaka saa hii si ati
Saa hii wameishaisha. Unajua sasa inakuja hii mambo ya mnasema ni digital na nini, inaisha inaisha inaisha. Kwa sababu zamani kwa mfano wa Kikuyu, desturi ya Wakikuyu wanaume walikuwa mwanaume akijisikia ako na uwezo alikuwa anaoa wake wawili, watatu au wanne. Unajua hivyo Wakikuyu.
Wako sawa.
Hata ukiangalia rais wa kwanza hivi alikuwa na wake zaidi ya mmoja, ama una habari Kenyatta?
Najua.
So Wakikuyu walikuwa na hiyo desturi. Je, Wakalenjin walikuwa na desturi ama walikuwanga wanaoa kama mke mmoja tu?
Mpaka saa hii ukitaka tatu nne, hiyo ni uwezo wako.
unaoa.
Lakini ukiwa Mkristo huwezi, si mnakatazwa?
Ah,
Hamkatazwi? Oh, ai, basi Ukristo basi tofauti yako basi. Basi imeanza kuwa tofauti basi. Imeanza kuwa tofauti because sisi katika Uislamu inaruhusiwa kama badala ya kufanya uchafu, kwenda kufanya zinaa, kwenda kufanya na ukimwi ndio inaleta super gonorrhea.
Ile mpango wa kando ile.
Ilikuwa hapa Nairobi, sijui super gonorrhea. Kwa sababu mpango ya kando ni unaweka msichana, wewe unamlipia nyumba, mimi ndio nanunua shopping. Nasikia? Kwa sababu wewe unakuja siku tatu, ukiondoka na mimi naingia. Unajua wale mpango ya kando nao wanajua kujipanga sana. Wanajua wewe ukiondoka wanaleta mwingine. Na huyu mwingine anaendelea. Mwisho mimi nakuja na super gonorrhea, mwingine naye anakuja na ukimwi. Unachukua ile ukimwi unapelekea mke wako.
Si wote tunapatikana.
Yote mnapatikana, unaona? So ni vizuri kama uko na uwezo unaongeza, kama una uwezo Qur'an nasema ukae na mmoja.
Na kama uko na uwezo.
Kama uko na uwezo Qur'an 4:3 muonyeshe.
4.
Qur'an imeweka vizuri. Kama una uwezo wewe unasikia kukimbia kwako uwezi, kaa na kamoja.
Tena umepewa nafasi kubwa sana.
Na kuna mbunge mmoja wa kwenu anaongea vizuri sana, anaitwa Oscar Sudi, alisema kama uko na uwezo wewe ongeza tu bana, kukaa na mmoja hapana bana. Sijui kama unamjua. Hebu sikia habari.
Angalia.
Angalia hapa.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Oweni mnaowapenda katika wanawake.
Madamu mtawafanyia insafu,
Maadamu utawafanyia insafu.
Wawili au watatu au wanne tu,
Wawili au watatu au wanne tu. Unasikia? Unaambiwa unaweza pata wawili au watatu au ukaoa wanne peke yake. Malizia.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Wewe ukiona hauwezi kabisa, yani wewe ukiguzaguza mfuko yako unasikia ai, mwisho wa mwezi haina kitu bana, ni masilva peke yake. Hey, hapa siwezi. Ukiona hauna uwezo,
basi oweni mmoja tu.
Basi Qur'ani inakuambia uwe mmoja peke yake, kwa sababu wewe uwezo wako ni mdogo. Huwezi. Unaona? Lakini mtu ana uwezo, ana ploti hapa Nairobi 3, ana ploti Eldoret 6, Kisumu ana ploti 4, Ukambani ana ploti 7, ukienda ana uwezo mkubwa na ana uwezo, afya iko sawa. Sasa badala awekange huko akienda kuangalia mali yake mtu haramu, acha aweke halali na ajulishe kitambo, kwa sababu hawa watu wako na uwezo. Watu wanapata matatizo wakati wamekufa, na wewe ni shahidi. Mtu akikufa na alikuwa na kauwezo, unaona bibi wawili wengine wanakuja na watoto, hata hao watoto hawahitaji DNA. Unajua kuna mtoto anahitaji DNA, lakini mtoto ukimwangalia ni copyright yako kabisa. Hata mke wako ule wa kule nyumbani akiangalia anaona hapa ni kupoteza pesa. Hata sikio yenyewe ni ya mzee. Sasa anaangalia anaona hapa ni kuelewana tu. Badala ya hiyo aibu yote, wewe sema tu mimi niko na mwingine pale, na ikitokea yoyote itatokea, mali yako ni hii na mali yake ni hii. Inakuwa simple. Kama uko na uwe Karibu katika Uislamu.
Uwezo.
6:126 Quran.
6:126 inasema. Angalia huku babu. Basi yako. Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Basi unaambiwa Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Hakuna ati kona kona, hapana, iko straight. Anapata vizuri eh?
Sawa sawa.
Na Uislamu uzuri wake ni kitu ya kwanza, akifa kama juzi hapa, we najua ulikuwa tu hapa Kenya, amekufa waziri alikuwa wa defense.
Saitoti.
Yusuf Haji.
Yusuf Haji.
Alipofariki rais wa Kenya walikuwa Kisumu. Alipofariki masaa ya asubuhi asubuhi, walipigiwa simu wakaambiwa waziri amefariki na tunapeleka kaburini. Wakasema tulieni basi tuchukue ndege tukuje mzike basi saa 10, kwa sababu alikuwa ameambiwa by dhuhuri tunazika. Ikabidi wacheleweshwe azikwe saa 10. Walipokuja wanashangaa, ala, waziri mzima mnaweka kwa mchanga na nini kitambaa moja tu ya white, sanda peke yake. Minister wa defense mnaweka kwa mchanga na sanda. Rais mwenyewe alishangaa, akaambiwa ndio hivyo, binadamu yote ni kurudi kwa mchanga.
Anaambia ndio hivyo hivyo.
Hata kupelekwa nyumbani kwake.
Ai, nyumbani ya nini?
Hakuna alipofariki hakuna kupelekwa nyumbani kwake, tulipeleka hapa Lang'ata.
Ako na nyumba nyingi Nairobi, si ako nayo.
Si hata wewe unajua, tulipeleka hapa Lang'ata tu. Si unajua? Kwa sababu binadamu akifariki haki iliyobaki ni kuzika, na ni waziri huyo. Angepigiwa mpaka mizinga, awekewe sijui nini, awekewe sanduku ya dhahabu, hakuna. Kwa sababu binadamu yote tunarudi the same. Ajabu sasa, ukikuja kwa msikiti saa hii kuna viongozi wengi Waislamu na unapata hata waziri wa defense ni Muislamu.
Kwa udongo.
Uingie kwa msikiti, tumeingia mbele mimi na wewe kwa msikiti, waziri akaja wa defense akapata msikiti imejaa, ataswali huko nje kwa vumbi. Hakuna ati wewe maskini ondoka hapa bana, waziri amekuja. Hakuna, kwa sababu kwa Mungu tuko the same. Aliye bora sio cheo. 49:13 Quran.
Sikiza hapo.
Hakuna ati wewe ni minister sasa wewe kwa dini unawekwa mbele.
49:13 inasema.
Hapana. Aliye bora ametajwa na Qur'ani ni nani?
Angalia sasa hiyo.
Hata rais akija, kwa mfano alikuja rais ambaye anaitwa Omar Bashir.
Yaani mbora.
Kama unaweza kumbuka, wakati alikuwa rais alikuwa anaeskotiwa na ndege mbili za kivita za military ya kwake. Alipokuja hapa Kenya wakati wa Kibaki, aliswali msikiti wa Randes, kama unajua msikiti ya Randes.
Msikiti ya Randes bus station ukiwa ni hapa chini, ukienda Gikomba kuna hiyo msikiti iko hapo.
Hapo police station, karibu na police station.
Police station tu ya wanaita aje Kamkunji, hiyo msikiti opposite ndio hiyo msikiti.
Kamkunji opposite imeshikana
Alipokuja alipata sala imesimama, aliswali kule kwa varanda kule nyuma, na ni rais. Na anafuatwa na mabodyguard, bodyguard wake wakakaa kando, akaswali huko kwa varanda, kwa sababu ukiingia mambo ya Mungu hakuna bosi na hakuna mtoto, tuko the same. Sikiza habari, nani bora sasa?
Kiza aliye bora zaidi. Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajiliana.
Sio kukejeliana tu. Wewe ukiona mimi ni Mkikuyu unanikejeli, hapana, kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwe kwa Kikuyu, wala wewe haukuandika barua uzaliwe kwa Wanandi, hapana. Mungu tu ndiye alijalia.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Basi yule ambaye yuko na heshima kwa Mungu ni yule mcha Mungu zaidi, sio mali, utajiri, hapana, ni yule mcha Mungu zaidi.
Mcha Mungu zaidi.
Wewe ukiwa wewe unamwabudu Mungu zaidi, wewe ndio bora kuliko hao wengine. Umenielewa?
Sawa sawa.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Karibu kaka.
Njoo.
Anasema pia ako na swali, tusikie swali yake.
Wacha nijipe shughuli.
Hakuna shida, karibu sana.
Karibu sana basi. Serikali ikiwa karibu.
Nitatafuta ule wakati nataka.
Oh, no. Karibu sana serikali.
Sasa nataka unipigie Korani mbili, Korani.
Kwanza hujajieleza wewe ni nani?
Ngoja kwanza. Hatujakujua kwanza.
Hujajieleza wewe ni nani?
Nataka kwanza tujue jina yako.
Mimi nimekucha swali. Sasa mimi naitwa Victor Nyamweya.
Ngoja kwanza, unaitwa?
Victor Nyamweya.
Asante sana. Mbioli.
Mbuyande kabisa.
Wairire buya.
Bwerire buya.
Ngiyogoteva.
Hiyo imetosha.
Haya, lete. Qur'ani ngapi unataka?
Ngapi ngapi?
72, piga anzia ya kwanza.
72, anza aya ya kwanza. Suratul Jin.
Anaenda huko.
Suratul Jin.
Hakuna shida tena.
72 anza moja.
Hamna tatizo. 72:1.
Naam.
Haya. Sema, nimefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia
Likasema. Angalia vizuri
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongovu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tumeamini wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Naam.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa
Tuendelee.
Imetosha, imetosha hiyo.
wakisema, oh, haya
Anasema utulie.
Imetosha.
imetosha,
Sasa basi mbona mnashirikiana pamoja na majini? Na mimi Biblia inanikataza.
Ngoja kwanza. Hapa katika hii aya hakuna mahali imesema Waislamu wanashirikiana na majini.
tunashirikiana na majini, usiongeze Qur'ani
Aya iko ali, acha ni Allah, tulia, kama uko na swali utakuja. Huyu ndio anauliza swali, mpe heshima yake. Hatutaki hizo nini za nini watu wa nje kunini. Kama uko na swali unakuja. Qur'ani iko sawa, imesema nilisikia alifunuliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunuliwa kwamba kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikisomwa likasema, kwa sababu majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, so wana masikio wanasikia.
tena.
So wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu, kwa hakika inaongoza katika njia iliyonyooka, na sisi hatutamshirikisha Mola wetu na chochote, wala tumejua Mungu hakujifanyia mwana.
Qur'ani ya ajabu inaongoza.
Yeah. So lilisikia, hakuna mahali sisi Waislamu tumeambiwa tushirikiane na majini, hakuna. Hebu fanya ukaguzi wako vizuri, ukiona hiyo aya Waislamu washirikiane na majini. Kwanza Muislamu akishirikiana na jini atakuwa ni mshirikina huyo Muislamu, na mshirikina anaingia motoni.
Kuna aya nyingi.
Muislamu hawezi shirikiana na jini. 8:2 Qur'an.
Hiyo aya nyingi siulete ndugu yangu, mbona unasoma na mdomo?
Hakuna shida, wacha tuende naye pole pole. 8:2 Qur'an.
8:2 Qur'ani nasema haya
Muislamu ukishirikiana na jini unakuwa ni mshirikina, na mshirikina wanaingia motoni. Muislamu anategemea nani? 8:2 Qur'an. Fanya research yako pole pole, usiwe na wasiwasi.
8:2, pole pole tu. Hakika wanayoamini kweli kweli ni wale ambao Anapotajwa Mwenyezi Mungu, nyoyo zao hujaa hofu.
Asante. Asante.
Na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani.
Asante.
Na wanategemea Mola wao tu.
Sikiza, wanategemea Mola wao tu.
Basi hawana kuamini mzimu.
Waislamu hatuamini mizimu. Ukiona Muislamu anaenda kwa mizimu ni yeye na ataenda motoni. Malizia.
Wala pango, wala shetani, Wala makaburi.
wala pango, wala shetani. Tulia kwanza. Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwanza kuna mwalimu Naona kuna mwalimu Ungemleta yule analeta andiko.
Badala yako ungemleta huyu mwalimu. Ni dili na yeye. Kuliko sasa we mwanafunzi utarushiwa aya ushindwe kuielaborate.
Kuieleza.
Sasa afadhali ungenipa nafasi ni dili na mwalimu tafadhali, na kuomba tu.
Akuje huyo kabisa.
Sasa ataendeleaje?
Angalia Sara amekoma.
Mimi unajua ukiwa we ni mwalimu usikae hapo, njoo tudili na wewe kuliko umsukume mwanafunzi alafu akuje akwame. Sasa nasoma aya hajaielewa chenye nasoma. Sasa itabidi fanya research.
Huyu amekuja, mpe nafasi huyo.
Fanya hapo research.
Njoo hapa.
Ukimaliza wewe kuja hapa.
Enda research.
Hiyo andiko Waislamu wanashirikiana na majini, leta hapa. Unajua hata kuna mwingine hapa aliniambia Waislamu wanaruhusiwa kuua Wakristo na atalete, hajalete mpaka saa hii.
Na amepotea.
Sasa wewe hiyo Waislamu wanashirikiana na majini utaniletea. Haya kaka, wanakuita nani?
Anaita Wambua.
Wambua, asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wambua, wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Injika swali ambao ungependa kuinjika kwa Waislamu.
Mimi napenda kuuliza hivi, kati ya Muhammad na Yesu tunaweza fuata nani?
Asante sana. Kati ya Muhammad na Yesu tufuate nani? Wote ni bora.
Wote ni bora.
Binadamu yote ni bora, hata we ni bora. Wewe kila binadamu ni bora, kwa sababu wewe, sisi hatujaumba binadamu ndio tuseme sio bora. Hapana, hata awe kiwete sisi ni bora, kwa sababu Mungu na ameumba. Umeuliza tunafaa kufuata nani, si ndio hiyo? Qur'ani 2:136. Kwanza sisi tunawaamini wote, lakini sasa kufuata na kuonyesha. Sikiza habari.
136 inasema. Angalia hapo sasa. Umeuliza swali na huyo makini. Semeni nyinyi Waislamu.
Asante.
Waambiwe Mayahudi na Manasara. Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na yale tuliyoteremshiwa.
Asante.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Asante.
Na Ismaili.
Asante.
Na Ishaka. Na Yakobo. Na kizazi chake Yakobo.
Asante.
Na yaliyopewa Musa. Na Isa. Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao. Wote tunawaamini na sisi ni Waislamu.
Kwanza manabii wote tunawaamini, hakuna nabii ambaye sisi hatuamini. Lakini swali yako ni ndogo, umeuliza tufuate nani? Ni kwa mfano saa hii uniulize kati ya Uhuru na Ruto tufuate nani? Ndio nataka nikulete na kujibu, nakupa mfano.
Ni mfano napewa.
Tutafuata Ruto. Kwa nini? Kwa sababu ndio yuko mamlakani kwa sasa. Saa hii tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndio yuko katika mamlakani. Sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 3:31.
Angalia sasa. 3:31 inasema.
Naam.
Allahu akbar. Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu.
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu.
Naijua. Wewe soma tu huko.
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Malizia.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu anatupenda
na atawasamehe madhambi yenu.
Angalia, kufuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasamehewa madhambi yetu kwa sababu tunafanya namna Mwenyezi Mungu anavyotaka. So sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini manabii wote tunawaamini, lakini kipindi chao kinakuja kikiisha. Kwa mfano, kipindi ya Musa ilikuwa ikaisha, ikaja kipindi ya Daudi ikaisha, ikaja kipindi ya Yahya ikaisha, akaja kipindi cha Yesu mwana wa Maryam, Isa ibn Maryam ikaisha, ikaja upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikaisha.
Na ndio nilikupa mfano. Kuna wakati wa Kenya walikuwa wanafuata Kenyatta, wakakuja wakafuata Moi, wakakuja wakafuata Kibaki, wakakuja wakafuata Uhuru. Saa hii tunamfuata Bwana Ruto kwa sababu ndio kiongozi wa saa hii.
Hebu nisomee 2:2-9 ama 3:11 Wakolosai.
3:11 Wakolosai anataka. Njike swali lingine.
3:11 mambo ya Wakolosai, sawa?
Wakolosai.
Biblia iko kubwa sana. Wakolosai
3:11.
Angalia kabisa, usiwe na wasiwasi.
Hii maandiko ya kukopa kopa ina shida.
Mimi napenda kwanza wakati una yeye hajakopa, huyu anafanyanga research.
Ameandika andika.
Amefanya research yake vizuri sana.
Wakolosai ngapi ngapi?
3:11 anataka. 3:11
3:11 mambo ya Wakolosai.
sasa ipata kitambo.
Lakini unampatia mwingine mpaka anaumia.
Ana shida.
Oh, hana shida, lakini hujamfunza vizuri. Mfunze vizuri. Inasema hivi 3:11, hapo hapana Myunani wala Myahudi wala kutahiriwa wala kutotahiriwa,
Hapana Muyunani Asante. Naam. Asante.
mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote
Asante. Asante.
Ndani ya yote.
yote, sio ndani bana, yote katika yote, sio ndani bana, ndugu yangu.
Asante sana.
Alafu nisomee
Shida iko kabla hujasoma hiyo ingine. Hii msomee hiyo ingine anataka.
Hebu tafsiri hii.
Haya sawa, msomee ngapi?
Hiyo ingine ni gani? Haileta.
ama unisomee 35:22.
Unataka kukopesha?
Tulia. Huwezi muongezea, huyu ni mtu amesoma, wacha amalize, alafu utauliza.
Unataka kusaidiwa na huyu.
Tafadhali tusipeleke hivyo. Huyu hajaitisa msaada. Mbona watu umejipa?
Nimejipanga.
Sasa mtu amejipanga, kwa nini mnaanza ati tukuongezee? Si muache amalize mambo yake polepole. Hii kuinterfere ndio mnaharibu. Wacha amalize. Huyu ni mtu mzima amekuja anauliza swali yake.
Haya, Wakolosai nimemaliza.
Wacheni amalize. Akimaliza ndio mkuje muulize mtu mwingine anataka.
Nimemaliza Wakolosai.
Umesema tusome ingine gani? Angalia tu, usiwe na wasiwasi.
Nisomee 35:22 Quran.
35:22 Quran.
35 35
22 Quran.
22.
35 22. Asante sana. Ndio hii babu, 22 ndio hii. Inasema hivi
35.
22.
Asante.
Wala hawawi sawa walio hai na wafu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu humsikiliza amtakaye, na wewe huwezi kuwasikilizisha waliomo makaburini, na hao kama wamekufa wamo makaburini.
Sasa Muhammad amekufa na hajafufuka, ako pale tu. Hebu nisomee 15 18 Wakorintho wa kwanza ama 20.
Msomee na hizo aya uzinukuu vizuri, maana yake tunazirudia moja baada ya nyingine.
18
18
18 20.
20 kitabu wa Korinto wa kwanza.
Wakorinto ni wa kwanza. Haya, 18 20 Wakorinto wa kwanza inaishia 16.
18:20 ama 15:20. Hebu angalia kwa karatasi. Haijafika 18.
Wakorinto wa kwanza inaishia 16.
Haina shida.
Si ndio nakusaidia, haijafika 18. Mimi najua inakuanga 16.
Haijafika, ndio inaishia 16. Hii ni ya pili inaanzia hapo. Sasa wewe leta ingine.
Haijafika. Haijafika. Hata wale wako na Biblia wanaweza kuangalia.
Ama ni
15
Si ndio nakwambia ni 15:20 ile unayotaka.
15 15 20.
Ai, wewe unasema 18.
So ungeanzia hapo juu kidogo. Mbona hii ya juu unaficha?
Hapana. Msomee mahali anataka.
Hapo juu haikusaidii.
nitakupeleka tu hapo juu.
Msomee mahali anataka.
Haikusaidii eh.
Na
Nitakupeleka.
Haya. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Waliolala.
lao walio.
Limbuko la waliolala. Imeisha.
Sasa tunaona Kristo amefufuka na Muhammad hajafufuka, ako pale pale tu. Si tufuate Yesu ama tufuate huyu mufu Muhammad?
Kuna kitu sijakuelewa katika hilo. Kwa sababu sikiza, kwa sababu tunamfuata Muhammad aje kwanza. Hiyo ndio sijaelewa, kwa sababu kama mtu akifa afuatwi, sisi hatufuati ati yeye kwa sababu amekufa ama ako hai. Tunafuata yale aliyofunuliwa na Mungu, ambao ni neno la Mungu halikufi.
Aliyoyaleta.
Yeye ameletewa ujumbe, ndio tunasoma Qur'ani. Mungu alisemaje? Sio Muhammad alisemaje, ni Mungu alisemaje kupitia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni messenger, is not God. Yeye sio Mungu wala si mtoto wa Mungu. Yeye is just a messenger of Allah. Yeye ana deliver message.
Najua ile kitu unajaribu kufunika hapo ni kama kusema ati Yesu hakufufuka.
Ni gani? Ndio nataka unieleze, kwa sababu
Ndio rudi pale 17.
kwa Yesu hata sijaguza.
Nani ameenda kwa Yesu?
Sasa wewe umeniambia hivi, sikiza, ngoja,
Umeingia defense tayari.
Unajua ile mtu wametenga.
umeniuliza kwa nini tufuate Muhammad na tayari amekufa. Yesu amefufuka, si tufuate huyu amefufuka? Mimi nikakueleza hatufuati mtu kwa sababu amekufa ama ako hai. Tunafuata mtu ile message aliyopewa na Mungu ni message gani? Wewe unaposema unafuata Yesu, unaenda kumfuata mahali yako ama unafuata hii kitabu kilichoachwa?
Hii kitabu kilichoachwa.
Sasa na mimi naposema namfuata Muhammad, nafuata nini?
Hiyo Qur'ani.
Si yeye.
Nafuata hii kitabu, kwa sababu hii kitabu ndiye alipewa ujumbe kuhusu, na ndio ukaona kiko. Ukiniuliza nasoma hapa kwa kitabu.
Hebu soma.
Musa sasa ndasoma nini?
Hiyo Muhammad yenye alifunuliwa si usome.
Ile aliyofunuliwa Muhammad mpe 626 Qur'an. Musa alifariki, lakini wana wa Israeli walibakishwa na kitabu kinaitwa Taurati.
Hiyo Taurati uko nayo?
Mimi sina. Mimi nako na Qur'an. Ndio nakueleza sasa. Wayahudi walibaki wanakusema wako na Taurati. Maana yake wanafuata maneno aliyopatiwa Nabii Musa, kwa sababu Musa sio Mungu. Naye ni binadamu, na binadamu wote wanaonja mauti. Sikiza Qur'ani 626.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu,
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
na hii dini ya Uislamu Hii Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwanza tunafuata mpaka mambo ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tunaenda wakati watu wameenda hija Maka, sisi hapa tunachinja. Tunakumbuka namna wakati Nabii Ibrahimu alikuwa anachinja mtoto wake akanusuliwa na kondoo. Sasa tunafanya hivyo na Ibrahimu amekufa, na tunafanya kwa sababu gani? Ile kitendo ni Mungu alifundisha kupitia nani? Ibrahimu.
Unajua Biblia inasema hata njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake. Sasa hiyo ni ya Mungu.
Gani hiyo? Hiyo si umesema ni ya mpumbavu? Hii ya Uislamu si ya mpumbavu.
Biblia imesema hata nini?
Mtu anajielewa kweli.
Ana shida.
Njia ya mpumbavu imenyooka.
Kabisa, kwa sababu anamaanisha hivi, nisamuelewa.
Unamaanisha nini?
Anamaanisha hivi, mpumbavu kama mtu ni mchawi, anaona kama njia yake ya uchawi imenyooka, lakini ukimuitisha evidence hana. Unaona? Lakini mimi ukiniitisha na kuonyesha hii sio njia ya mpumbavu, hii ni njia ya Mwenyezi Mungu ambayo inaitwa Uislamu
Najua ile kitu najaribu kusema kwa Wakristo, sisi hatumwamini Muhammad. Lakini nyinyi kwa Waislamu mnamwamini Yesu.
kabisa, kwa sababu sisi hatukuambia Mungu tuma nabii fulani ndio tuamini huyo nabii. Sisi kazi yetu ni nabii yoyote aliyetumwa na Mungu, ni kazi yetu kuamini, sio kazi yetu kukataa, kwa sababu tukikataa tutakuwa katika watu waliokufuru. Kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua. Kama ni sisi tulikuwa tunaandika barua kwa Mungu, tungemwambia basi tuma nabii ambaye ni Kikuyu, tuma nabii ambaye ni Mkongo, tuma nabii ambaye ni Mwafrika. Hapana, Mungu alifanya anavyotaka yeye. Sisi ni kazi yetu tuamini. Sasa kama wewe akifanya Mungu hutaki kuamini, ni hiari yako.
Kwanza kile kinafanya mimi nimfuate Yesu ni 2:9 wa Filipi.
2:9. 2:9 wa Filipi. Tusikie swali lingine yake ni gani? Maana sijampata vizuri.
Na hata sioni kama anamfuata Yesu huyu.
2:9.
Ni kusema.
Hata sitaki ndamkagua na moja tu. 2:9.
2:9 wa Filipi. Haya, tuko na wewe hapa, tuone kama unamfuata Yesu.
2:9 wa Filipi anasema.
Haya. Ndio naelekea huko babu.
Hujafika?
Wa Filipi ndio naenda. Hai, iko nini bwana? Ndio hiyo wa Filipi 2:9. Hai, inasema hivi. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
Akampa lipita. Naam.
Teremka tu.
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Imeisha ama niendelee?
Hapana, wewe fika tu hapo.
Haya, lete hoja sasa.
Una shida gani hapo?
Sasa si unaona Yesu ile jina amepewa tu, hata imepita tu ya Muhammad. Imepita tu. Hiyo jina yenye Yesu amepewa tu na baba yake ambaye ni Mungu, imepita mpaka jina ya Muhammad imepita. Tena Mungu hapa, umeona Yesu hapa amepita, ameko mbele tu kuliko Muhammad.
Sasa hiyo ni maoni yako, kwa sababu hakuna mahali imesema hakuna mahali imesema.
Ama
Tulia, kuwa mpole kwanza. Hatuongezi kwanza, tuongeza tu, usiwe na wasiwasi, twende pole pole. Imesemekana amekimiliwa jina ambao lipitao majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana. Si ni kweli? Asante. Sasa ili ukiri Yesu ni Bwana, si lazima uwe unamfuata?
yeah.
Hebu nipatie kitendo moja ambayo wewe unafanya ambayo Yesu alifundisha.
Kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Kitendo moja Yesu alifunza, kisha wewe unafuata ili uwe ni mfuasi wake. Boss, sijui sasa hawa watu wako aje.
Hujaulizwa swali ndugu yangu.
Sijui kwa nini wanaona kama huyu ni mtoto. Huyu ni mtu mzima na ndio amekuja kuuliza swali.
Nisomee.
Simwache yeye ajieleze. Sasa mimi nakuuliza wewe, mwingine anaanza kujibu huku.
Wewe kama umechoka utoke tumlete yeye.
Si awache wewe na uko na mpaka karatasi. Kama sasa kama uko
Uko hapa. Basi mwambie anyamaze.
Kwani huoni kama nimeandika
hapa anyamaze kwanza na ameandika.
Na kitabu uko naye. Mimi naona barua uko naye.
Sasa mbona mnamsumbua? Simwache amalize. Na ni mtu anani, mimi nimeuliza tu swali moja ili tumalize hii nini. Ni kitu gani Yesu alikufundisha ambayo wewe mwenyewe umejifunza kwa Yesu? Yesu amenifundisha kufanya hivi na hivi na hivi, kitendo kimoja aliyekufunza.
20 28:19 Mathayo.
28:19 Mathayo.
Mathayo 28:19. Asante sana. Mathayo 28:19 inasema, niko naye baba, sio na wasiwasi.
Umefika ndio hiyo.
Hii ndio kazi yangu mimi. Sifanyi kazi nyingine. Basi inendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunafanyanga hivyo tunaomba.
Oh, hiyo ndio mnafanya?
Goja, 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 usiwe na wasiwasi, tuko na wewe. Nimeuliza swali hivi, karibia hapa, hakuna mahali unaenda, hakuna shida.
Usiende, wala usiende nyuma.
Nimekuuliza kitendo ambacho Yesu alifunza yeye mwenyewe, ambayo wewe mwenyewe umejifunza kwake. Wapi Yesu alibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili ujifunze kwake, kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na pia mimi Yesu ni mwalimu. Sasa kitendo gani Yesu wapi alibatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili wewe ujifunze kwake?
Na Roho
Nipe.
Alipata wanafunzi wake.
Yaani kuangalia kingine.
Unaangalia? Kwa mfano
Nipatie 10 10
angalia tu bila wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Hii 10
10:28 Yohana.
Kitabu gani?
Yohana 10:28.
Yohana 10:28.
Kumbe hiyo amesaweka kando.
Yesu alibatiza.
10:28.
Haya.
Alibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hakuna shida.
Namna amesema yeye anafuata hivyo. Na wewe usome tu ndio amesema
10 ngapi?
Kazi yake ni kusoma.
10 ngapi?
Wewe kazi yako kusoma. 10:28 ndio amesema.
27 utoke hapo.
27.
Ukienda wrong side na kurekebisha unarudi kwa njia.
Haina shida.
10:27.
10:27. Ndio hivyo? Haya. Inasema hivi: kondoo wangu wasikie sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Mkononi mwako. Basi unaona? Kama ulikuwa umeuliza aje?
Nimeuliza hivi. Wacha sasa nimpe kwa mfano 13:5 kitabu cha Yohana. 5 kitabu cha Yohana.
13:5. Angalia hapo sasa. Hai.
Kwa mfano sasa nikupeleke sasa, kwa sababu sasa nakuuliza kitu unajibu vitu vingine.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Huyu ni Yesu mwenyewe ameweka maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Akaanza kuwatawadha, maanake anawafunza. Sikiza habari.
na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Hey. Hey.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Hey.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Hey. Hey.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Hey. Hey. Yesu anasema kama nisipokutawadha huna shirika nami. Wewe unatawadha? Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye amefunza watu kutawadha. Je, wewe unatawadha?
Natawadha.
Unatawadha kivipi?
Kivipi?
Ni kuosha miguu.
Wakristo wangapi wanatawadha?
Unajua maana?
WhatsApp ni msaada.
Tulia kidogo.
Tulia ndugu yangu.
Hajaitisha msaada. Akiitisha, si ndio huyu ako hapa.
Nataka kuenda.
Akiitisha msaada nitaleta. Kama unataka kuenda utaenda ukuje kesho.
Utaenda tukuje kesho.
Kwa sababu sio vizuri wakati wewe unataka kwenda ufukuze mwanaume huyu na ako na swali zake hajamaliza. Tupatiane heshima, hakuna shida.
Kesho tuko.
13 13 13 hapo hapo Yohana.
Mapema.
Wewe utaniambia unatawadhanga vipi?
13.
Kwa sababu sisi ndio tunatawadha, tuko na mfereji pale kwa msikiti. Na ndio saa hii nakwambia nakimbia mapema nikatawadhe.
Kanisani kuna mfereji wa kutawadha.
Na nipata vizuri 13 13.
13.
13 inasema,
Alafu hiyo kutawadha nini? Malizia hapo 13:5 kwanza. Malizia.
acha nimalizie hapo, sio? 13:5 inasema hivi.
Petro anasema sio miguu yangu tu.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Malizia.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Malizia.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Asanti. Wewe
Yesu akamwambia,
Hapo niko na swali hapo.
tulia sasa. Tulia kabla hujauliza swali. Ndio nataka tujue kabisa kama unatawadha.
una swali na maneno ya Yesu.
Petro anasema, kwa sababu Petro anaelewa, anasema hivi, sio mguu tu, kuna mikono na kichwa.
Si maneno ya Yesu. Kichwa.
Sasa swali, wewe unatawadhanga hivyo?
Sasa mimi nauliza hivi.
Unatawadhanga?
Wapi Muhammad ametawadha?
Hiyo nitaleta. Hiyo haina shida.
Juu hii mnafuata Yesu.
Hii ni ya Yesu kabisa.
Na ya Muhammad iko wapi?
Nitaleta ya Qur'ani, Qur'ani 5:6.
Wewe unahepa swali
Unajua sasa unanihepa swali yangu. Unanihepa swali yangu kwa sababu mimi nisamuelewa.
6:5.
Swali yangu asaona kutawadha na yeye hatawadhi. Unajua hapa kuna watu wanaenda kanisani. Kanisani watu wanatawadha. Unajua mimi nilikuwa nikienda na hatukuwa tunatawadha. Roman Catholic kumewekwa maji hapo, ukiingia tulikuwa tunaguza, unapiga alama ya msalaba. Si kuwa naoga mikono na miguu. Unajua kusema ukweli kitu ingine ni sawa. Sikuwa nafanya hivyo. Kama siku hizi mmelete mifereji watu wanatawadha miguu na mikono na kichwa, basi ni ya siku hizi.
Lazima uweke pipe hapo ndio uonekane unatawadha ukiingia kwa kanisa.
Oh, mnatawadhanga kwa siri.
Na maji inatoka wapi?
Mnatawadhanga kwa siri.
Maji inakuja bila pipe.
Hakuna shida. Unajua watu wengi wanaona na haki huwezi ficha. Kama kweli siku hizi kanisani mnatawadha hakuna shida. Umeniuliza yetu ya Muhammad iko wapi? 5:6 Qur'an.
Enyi mlioamini,
Sasa tunaambiwa enyi mlioamini na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mnaposali ili mnaposimama ili mkasali,
Tunaposimama ili tukasali,
basi osheni nyuso zenu
kwanza tunaambiwa tunaosha nyuso zetu na mikono yetu mpaka vifundoni hapa, na mpake vichwa vyenu maji
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na tuoshe miguu yetu. Iko ndio hiyo tusaelezwa.
Hiyo ndio kuosha dhambi.
Sio kuosha dhambi, inaitwa kutawadha. Kutawadha sio kuosha dhambi. Ni nini? Lete Biblia. Ndio nataka nimalizie. Anauliza kutawadha ni kuosha dhambi, muonyeshe hapo nyuma ya Biblia.
Hata Biblia hasomi.
Kutawadha ni nini? Tulia kidogo. Muonyeshe hapo nyuma ya Biblia. Kutawadha maana yake nini? Muonyeshe hapo.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha, nawa, oga. So ni wakati unaenda kusali. Tulia, ukienda kusali ndio unafanya hivyo kitu. Wewe unaenda kusali
Kwa msikiti ama kwa nini kwa kanisa?
kwa msikiti?
Kwa kanisa na naenda kusali kwa kanisa.
Haya, sawa, tulia, tulia.